Ndugu zangu katika imani, mustakbal ni wa dini yetu, na kusema mustakbali ni wa dini yetu na ni ghaibu, utasema vipi? Utazungumzia mambo ya ghaibu shekhe? Ghaibu haijuaye ni Mwenyezi Mungu. Sisi hatuzungumzii ghaibu ambayo haionekani, tunazungumzia yale tunayoyashuhudia. Mimi nafurahia nikija kuingia katika msikiti huu hapa leo, twasema wainuke watu wenye umri wa miaka 20, basi thuluthi mbili za msikiti utasimama. Ni kuonesha na ukitaka kujua kwamba umma una mustakbal, angalia wanaoswali katika ule msikiti. Ukiona ni vibabu upige takbira nne mujtamaa ule haumo huo, wewe ushakwenda na maji. Lakini ukiona vijana ndio wanaohudhuria sala, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwapongeze hawa vijana kwa kuhudhuria katika swala zote pamoja na swala ya Ijumaa, kwa sababu hii ni ishara ya kuwa ule mujtama uko hai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatutaki sisi tuwe ni watu wa kunuti, watu wenye kukata tamaa na rehma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu hafai akate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saa zote takatuwe na tafaul, tutaraji mazuri katika mujtamai wetu, na si maana tufungie macho yakiwa kuna mabaya yanatendeka. Mabaya tudili nayo kisawasawa, na mazuri yakifanyika tusighafilike kuambia wale wanaofanya mazuri, nyinyi hapa mnafanya mazuri. Sasa hawa vijana wakitambulikana kwenye hutuba zetu na wakaona watu wanafurahia wao kuhudhuria, hii itawapa moyo vijana kuhudhuria katika misikiti. Lakini ikiwa hutuba zetu zitakuwa ni hutuba za kutueleza asatirul awwalina, ngano za watu walizopita, alaka yake na hao waliohudhuria nini? Maana kuna hutuba nyingine imamu hajiandai nayo, akiingia katika msikiti yeye na kea wana misunderstanding, basi msikiti utagawanyika timu mbili. Sasa hivi kutakuwa na timu yenye kumuunga imamu na timu yenye kumuunga kea. Imamu atazungumza mpaka watu wote msikitini watamzungukia kumtizama, wengine wamwambie umepata kibati chako leo, na wakitoka wawe wasemana. Sasa timu zishakuwa mbili, wampe imamu mkono, wamshukuru, asante, umemtengeza vilivyo. Sasa sisi tulotoka mbali huko, tuliokuja kusikia hutuba ya Juma, tutoke iwe na athari katika nafsi zetu. Tumepata athari gani? Kwa hivyo lazima tuwe na taakul, na ile aya ya Mwenyezi Mungu alipotuambia wa'iddu lahum mastata'tum, lazima tuitendee kazi. Istidadi iwe ni ya kikweli kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutufanyia kaidi, hakutuwekea sharti. Ametuambia wa'iddu lahum mastata'tum, lile mnaloweza katika maandalizi mulifanye. Sasa sisi tunataka maandalizi gani katika jamii zetu zaidi ya kutaka maandalizi ya kuwa na walezi wazuri katika jamii? Tunahitaji kuwa na ulamaa rabbaniyun, wenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kujikisi katika maneno yao. Imamu Ahmad alitajwa mtu katika majlisi yake, wenye kumtaja wakamwambia, yule elimu yake ni chache. Angalia, lakini Imamu Ahmad alivyokuwa na hikma, Imamu Ahli Sunna rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, Akamwambia, lakini huwa akhshakum lillah, anamwogopa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hal ilmu illa alkhashya, elimu yote ni uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si hamusomi Qur'ani? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Akaanza Imamu Ahmad kuwatajia aya na aya na aya za kuonesha yule wanaojaribu kumdhalilisha kimaoni yao kwamba hana elimu nyingi, lakini ana uchaji Mungu mwingi. Sisi leo tunahitaji wanazuoni ambao watakuwa na uchaji Mungu mwingi ili waweze kubeba majukumu yao katika jamii. Misikiti yetu yataka ibadilike, badala ya kuwa ni pahali pa kusaliwa na kila mmoja kwenda zake, kuwe na hilaki za ilmu, hasatan katika raqaiq. Kwa nini raqaiq? Kwa nini raqaiq? Raqaiq ni kila mambo ambayo yafanya moyo wa mwanadamu kuwa laini kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Sababu ulimwengu wa kileo, mada material zimetawala akili za watu, mpaka kule kutowajibika watu katika jamii zao. Sababu ya kutowajibika, hakuna mtu anayefikiria kwamba mimi yafaa nitumikie jamii yangu, au na yale ya kuitumikia jamii yake siyo masulia yake, ni masulia ya watu wengine. Na ndiyo yale maafa tunaoyaona yanaokithiri katika sehemu nyingi. Maal asaf, mara nyingi wale wakiulizwa majina yao huwa intimai yao ni intimai ya Uislamu. Kosa liko wapi? Kosa liko misikiti kutotekeleza risala yake. Msikiti mmoja na miwili haiwezi kuleta mabadiliko katika jamii. Lazima misikiti yote itekeleze wajibu wake, itekeleze wajibu wake. Na misikiti ikitekeleza wajibu wake, yale tunayoyahitaji kwa vijana wetu ambao wao ndio hakika mustakbali wa umma yatapatikana. Kwa hivyo ni yapi yale ambayo katika sunanullahi alkauniya yakipatikana hali zitakuwa mzuri? Ni ijtihadi ya tarbia ndani ya majumba. Majumba yetu yanasikitisha. Waweza ukamwita mtoto ukazungumza na yeye, baada ya kumwona yule mtoto amefanya kosa, lakini lau wamuita mzazi wa yule mtoto hakubali kwamba mtoto wake afanya kosa. Kwa nini hakubali? Kwa sababu sisi hupenda kuwakavia wale watoto wetu, kuwafanya malaika. Nitawapeni kisa, nyinyi wenyewe mtaona ajabu ya hili tokeo, si la kuhadithiwa. Kama nilihadithiwa ningeweka question mark. Nimekuwa katika bodi ya shule moja, sina haja kuitaja jina, nikawekwa katika discipline committee. Akaletwa mtoto mbele yetu, ameshikwa na bangi yuaiuza ndani ya shule. Sikuvuta yeye tu, bali ameanza na biashara ya kuuza bangi ndani ya shule. Ule mtoto akakubali, ni kweli amevuta bangi siku tatu ndani ya skuli na amemuuzia na fulani na fulani na fulani. Sasa tukamuita mzazi wa yule mtoto, baba mzazi atakuja nani? Nyinyi wote mwajua nani atakayekuja. Mababa hamupatikani, mko baina ya shughuli na mokokaa na marungi au na mashughuli. Umeketi kwenye baraza la kahawa tu, lakini ni shughuli kwako wewe, kuliko kwenda kufuatilizia masala ya mtoto wako.
Mama akaja kwambia, mama, mtoto wako ameshikwa na kesi hii na hii na hii, wasemaje? Mama akaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba mtoto wake la hayumo kabisa. Mimi nataka kupasuka pale, yani pressure isha kwenda mpaka daraja ya mwisho, lakini kasema nifanye subra na kutumia hikma. Kwambia mama, nyamaza sasa, ngoja tumuite anayehusika. Kamuita ule mtoto, tukamwambia, wewe bwana, umevuta bangi siku ngapi hapa shule? Siku 3. Na umeuzia wanafunzi wangapi bangi? Fulani na fulani na fulani. Tukamwambia mama, sikiliza sasa, kesi hii ni mambo mawili. Hii ni criminal na ushahidi upo wake yeye mwenyewe kukubali na amerekodiwa, na bangi aliyoshuka nao ipo. Sasa wewe amua baina ya umchukue mtoto wako, utapokumpeleka utajua mwenyewe, au tumchukue sisi tumpeleke polisi. Baina haya mawili, chagua lile unalolipenda. Nitamchukua mtoto wangu. Kwambia, lakini mama, wewe uliapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba mtoto wako ni walii wa Mungu, mbona amegeuka amekuwa walii wa sheitani? Wewe uliapa kwamba mtoto wako hatumii wala kutumia bangi, hata sigara havuti mwanangu, yaani ukamfanya walii katika auliaullah, lakini mtoto wako amekuja kukuaziri mbele yako. Sasa hali zetu ziko hivyo, vipi tutapata dawa ikiwa sisi wenyewe yale machafu twayabarikia? Na masala ya usalama katika jamii zetu ni masala ya umma. Lazima umma usimame, umma lazima usimame na ukataze munkari unaoendelea. Kwa nini mtu awe atembea ndani ya mji unaonasibishwa na Uislamu awe ana hofu akitembea? Atembea ndani ya mji lakini ana hofu atapigwa kabari saa ngapi, mwanamke atakatiwa kipete saa ngapi? Subhanallah, vipi kuwe hivi mujtamai wetu sisi tuko wapi? Wale wengine hawana hamu na mujtamai huu kwa sababu huu mujtamai si wao, na kila ukioza kwao pengine ni furaha kama sababu mkioza mtamalizika, wao watakuja, wao watakuja kuishi wao. Lazima tubebe masulia yetu. Kwa hivyo kuwa mustakbali ni wetu, kuna sunan, sunanullah. Zile sunna zikipatikana katika jamii zetu, basi mustakbali utakuwa ni wetu. Zile sunna zikishindwa kupatikana, na hizi ni rakaiz alilmu shar'i watarbiya walakhlaq alfadila wad'awatu ila islami bilhikma. Haya, hizi ni rakaiz, ni nguzo, ni pila za jamii. Hakuna jamii itaitwa jamii ikiwa mambo haya hayapo, na haya hayawezi kufanywa kwa kutia dua. Tusijidanganye, hatuwezi kufanya mambo haya kwa kutia dua. Jamaa, tuombeni dua. Dua taka tuombe, lakini kwanza tufanye sababu, na miongoni mwa sababu ni sisi kwanza tuhisi masulia. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tukihisi masulia yetu, basi lazima mambo yatakuwa. Lakini ikiwa sisi tutakaa kando tuangalie uchafu unaendelea katika jamii zetu, jana utakuwa ni mtaa ule, kesho utakuwa ni mtaa huu, kwa sababu ile fikra mbovu yaenea katika jamii kwa kasi kabisa. Wakali kwanza walianza Kisauni, lakini sasa mwajua wakali kwanza wako Likoni pia. Wale wengine sijui wabibi wanyanya walianza Kisauni, Tayari sasa pia Likoni wako, angalia ile kafiza kutoka Kisauni imerukia mpaka Likoni. Lazima tubadilike. Na chokoraa tunamwambia gavana, chokoraa washikwe, kila chokoraa aregeshwe kwao. Hii ni message namtumia gavana kwa sababu iko live hii program, hii khutba iko live kwa Hajar TV. Ni message namtumia gavana, kila chokoraa akishikwa aulizwe kwao, arejeshwe kwao, period. Huu si mji wa kuishi machokoraa. Sisi wenyewe tuna yetu yametushinda, hatutaki na machokoraa. Hakuna kuwapa chakula, hakuna kuwapa chochote. Kila chokoraa ana kwao, arejeshwe kwao. Hii ni message nampa gavana na nitaifuatilizia, sio nazungumza kwenye mimbari tu, nitaifuatilizia nihakikishe kila chokoraa amerejeshwa kwao. Na sisi tuwajibike, misikiti iwe ni misikiti kama ilivyokuwa katika zama za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Si pahali pa kuwa hata ukitaka kusali sunna ya duha huwezi. Na swali siku moja kwenye msikiti, kaambia yule bwana, mimi ni mazoea yangu kubaki mpaka shuruki, kisha mimi siwezi bwana, nataka kufunga msikiti. Shekhe, ngojea tu kidogo, shuruki haina madakika, saa 12 na dakika 40 itakuwa tayari. Mimi nataka kufunga bwana. Sasa misikiti ikiwa hivi, hii si pahali pa ibada, hizi nyumba za watu. Misikiti itakayo ni pahali saa zote Muislamu ataka kumkimbilia Mola wake aweze. Misikiti iwe ni pahali panahuishwa kwa durus, muhadharati, nadawat, kila mmoja aparticipate kwa lile analoweza. Misikiti ikiwa hai, na wahakikishia katika miezi 10 kutaulizwa, je, kuna tokeo limetokea la mwanamke kukatiwa kipoti? Kutakuwa hakuna tena. Lakini mpaka misikiti iwe hai na mpaka maimamu wabebe masuhulia, wayazungumze yale matatizo ya kijamii. Mwenye kushukuriwa ashukuriwe ili apete moyo wa kuendelea kufanya mazuri, na mwenye kufanya mabaya akemewe ili akome kufanya ubaya wake. Adala lazima iwepo, adala lazima iwepo. Palipo na mazuri tusiwasahau wale waliofanya mazuri, kwa sababu hata kumshukuru mwanadamu ni katika sunanullah, kwamba la in shakartum la azidannakum, tukimshukuru Mwenyezi Mungu Mola atatuzidishia zile khair. Waman la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, yule ambaye hashukuru wanadamu na Mungu pia hamshukuru. Kwa hivyo ikhwata iman, haya mambo mane hayapatikani ila kwa kuwepo na mfuko wa kusaidia kufanya mambo haya. Lazima kuwe na hazina. Sisi wengine ambao hatuna uwezo wa kufundisha, basi unajua hakuna sadaka jari ambayo haikatiki kuliko ilmu shar'i. Wakfu ya nyumba, nyumba inaweza kaporomoka kakoma, wala salih aweza akafa kakoma, lakini alilm haikomi, kwa sababu wewe ukimfundisha yule unayemfundisha, naye atamfundisha mwingine na mwingine atamfundisha mwingine na mwingine atamfundisha mwingine. Kwa hivyo ilmu haikomi. Sasa wewe ikiwa ni sababu, mfano kutakikana hilaki katika msikiti, kutakikana matayarisho, tusiwe wazito sisi tukiitwa katika khairi, kuambiwa kuna jambo fulani la khairi, tukaona saa zote na hawa kazi yao ni kutaka. Jameni, dini hii ilinusuriwa na watu wenye kutoa tende mkononi. Wajua kitende mkononi wewe? Wewe ukapewa tende za mkononi huzikubali kwa jeuri zetu tulizo nazo. So hatukukubali kupewa pojo, tukawaita watu ikawa jina la mtu, utampa mtu kitende mkononi akubali? Yaani umpe mtu kitende mkononi, hai hizi tu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alizipokea.
Kisha na akaweka kaida mpaka yaum alqiyama, yule bwana aliotoa tende za mkononi, wewe kila ukitoa kichache, ukitoa kichache kwamba huna kingi, yule anapata thawabu, kwa sababu Mtume salawatullahi wasalamu alayhi sema, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumi alqiyama, mwenye kufanya sunna njema ana malipo na malipo ya mtu atakayefanya sunna ile ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo wewe ukiambia kutoa katika khairi ukawa huna, ni kichache, ukitoa yule sahaba anapata thawabu zake, sababu yeye ndiye alokuja na tende chache akaweka mbele ya Mtume. Sasa jamaa akasema, ikiwa Mtume amekubaliza mkononi, mimi na junia zima nilikuwa nikiona haya kumletea Mtume junia moja, sitakuwa nakuleta junia langu. Hasa mwenye junia moja akaleta, mwenye nusu ya junia akaleta, mwenye 10 akaleta, mpaka ikafikia kiwango cha kina Uthman bin Affan kutoa zote walizozimiliki na Abu Bakar, mpaka Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akatoa certificate ambayo hakupewa isipokuwa Uthmani katika umma huu. Ma dharra Uthmanu ma faala ba'da al-yawm. Certificate hii hakuna aliyepewa, alipewa Sayyidina Uthmani peke yake. Ma dharra Uthman ma faala ba'da al-yawm, hadhuriki Sayyidina Uthmani atakaoyafanya baada ya leo, kwa sababu alipewa 1 kwa 10 mpaka jamaa wakafikia 1 kwa 100. Uthman hazidishi la kuambia utitu akthara, nimepewa zaidi. Jameni, tukitaka kunusuru dini hii lazima kukitajwa masharii za da'wa na tarbia na taalim, tuwe mstari wa mbele kuzisapoti. Na ikiwa hapa kuna watu si maratibu wa hapa, ni watoka misikiti mingine, kwa hisani zao wajaribu kuzungumza na maimamu wao kwenye misikiti yao na makhatibu wao, kuweko na program zenye kuwavuta vijana katika msikiti, kuweko na mipangilio ya kuwavuta vijana kuja msikitini, na wakija tuwe ni wapesi wa kuwakubali, tustahamilie zile kero zao. Maana wako wengine nao subhanallah, kama ambao hawakuzaa na kama ambao hawakupitia marhala ya udogo, yani wao wakizaliwa walikuwa ni mashehe na mandevu yao, wakaja wakasali safu ya kwanza kwenye msikiti. Yani yeye hakumbuki kwamba alikuwa akicheza cheza msikitini, hakumbuki. Yule ni mtoto, mstahimilie, sababu tukitowastahimilia watakwenda wapi? Lazima tuwastahimilie na lazima tuwashukuru mara kwa mara, kuambia jazakumullahu khair. Ukimwona mtoto anazoea msikiti, mshukuru, mwambie unafanya vizuri wewe, mwangalie makosa, ana mapungufu wapi, umsaidie katika yale mapungufu alionayo. Ikhwata al-iman, tukiweza kuigeuza misikiti yetu ikawa ni mahadhi, ni senta za tarbia na da'wa, basi mujtamai wetu utakuwa mzuri. Na wale ambao wanafanya mapungufu mabaya tuwaache? La, lazima tupambane na wao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثر إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، mumesikia yaliyotangazwa kuhusiana na hali ya hewa katika mwambao wa pwani, hasatan katika masiku yanayokuja. Kwa hivyo tukithirisheni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maafa ya pepo kali ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna anaweza kuondosha adhabu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukithirisheni istighfar na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuepushie shari ya hizo pepo zinazotajwa na zinazokadiriwa kwamba zitakuwa na maafa Makubwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala qadirun ala kulli shay. Allah subhanahu wa ta'ala ni muwezo wa kila jambo. Tukimlilia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, zaweza zikapita bardan wa salama, kama vile ulivyokuwa moto bardan wa salama ala Ibrahim. Jambo la pili, kuna msichana Muislamu mwenye umri wa miaka 20, na mimi nataka kila mmoja wenu afikirie huyu msichana kama ni mtoto wake. Nimemwona daktari mkubwa hapa wa moyo, na asema huyu msichana hawezi kulingamana na yeye anavyoona kwamba kubaki tena kabla ya kufanyiwa operation ya open heart. Ana ugonjwa wa moyo, ana miaka 20 na ni maskini. Je, akiwa maskini huyu na ni Muislamu mwenzetu, afe kwa sababu ya umaskini wake? Kila mmoja hapa atoke na fikra, huyu ni kama mtoto wake, ungefanyaje? Basi sina ya zaidi. Kila mmoja aliyoko hapa atoke na fikra kwamba huyo msichana mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni maskini anayehitaji matibabu ni msichana wako, ungefanyaje? Lile ambalo ungeifanyia msichana wako, basi mfanyie huyu, kwa sababu huo ndio utakuwa ile ukhuwatul iman, innamal mu'minuna ikhwa, ndio utakuwa wa ukweli. Otherwise tutakuwa twazisoma hizi aya na hatuzitekelezi. Na sisi tunataka tukisoma aya za Qur'ani tusiwe ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Paybill na nini zipo katika karatasi ambayo mmegawanyiziwa, na mtu mwenye haja zaidi ana wa namba yangu, nafikiri kila mtu anayo, anaweza kuwasiliana nikamweleza pale ambapo anaweza kupeleka mchango wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na atupe na himma ya sisi kusimama katika mujtamaa wetu, kuulinda na kuwalea vijana wetu malezi mazuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awathibitishe hawa vijana katika dini na katika njia ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanye kuwa watakuwa ndio watu wenye kusimamia dini hii na watu watakaoshikamana na dini hii na akhlaqi njema na qiyam za kisawasawa, wawe watakuwa na manhaji wasat ambayo ndio manhaj alotuletea Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, kwamba sisi ni ummatun wasata. Aqulu ma tasma'un. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqa min ba'dihi muayyadan ma'suma wa la taj'al fina wala minna shaqiyan wala mahruma wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.